Karibu tena mtazamaji, hii ni Dira ya Wiki. Zaidi ya watu 14 wamefariki dunia katika timbo la Rumus katika eneo la Pokot Magharibi, huku sita wakiendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa Kapenguria. Kamishna wa kaunti hiyo amethibitisha taarifa hiyo na kusema kwamba operesheni ya uokoaji inaendelea katika eneo hilo.
Wakazi wa maeneo hayo wameelezea kwa uchungu jinsi maporomoko hayo ya jiwe yalivyozua taharuki. Wengi walishtuliwa na kishindo kikubwa kabla ya mawe kuanza kuwafunika waliokuwa timboni Rumus. Miongoni mwa waliofariki ni wanawake 12 na wanaume wawili. Takwimu hizo zimetolewa na mamlaka za eneo hilo baada ya zoezi la awali la uokoaji na kuhesabu miili kukamilika.
Wanakuja huku ndio wapate pesa ya kutulipia school fees na pia kitu ya kukula huko nyumbani, kwa sababu ukipata huku zaidi maybe kama sahii mvua imechelewa na shamba nayo maybe vitu ya kukula, anakuja kutafuta pesa alafu atume nyumbani tununue mahindi.
Hapa nimepoteza anti yangu na kenye imemleta hapa ni kutafuta.
Watu wenye wametolewa pale ni wachache sana, wenye walikuwa kando kando tumawe ndogo ndogo, lakini wenye wamefunywa na zile mawe kubwa kubwa hawajatolewa. Siwezi jua tutawatoa aje juu sisi hatuna zile vifaa kutoa watu.
Idadi hiyo huenda ikaongezeka kutokana na watu kadhaa ambao hawajulikani waliko. Familia zilizoguswa na msiba huo zimesema wengi waliopoteza maisha walikuwa chachu ya familia zao.
Mawe kubwa kubwa imefunika watu. Tungeomba tu serikali wakuje tu wafufue tu hao watu.
Ilikuwa hii side ya juu. Sasa hii mawe ndio ilifanya after baluti imelipuliwa, cause baluti kilipuliwa huwa wanaitanaga watu wanatoka, na kujai tokea kitu kama hii tena huku. Hii ndio first day kutokea kisa kama hii.
Juhudi za kuwatafuta watu kadhaa bado hawajulikani waliko zinaendelea. Timu za uokoaji kutoka idara ya zimamoto, shirika la Msalaba Mwekundu na wananchi wamejitolea katika eneo la tukio.
Jumla ni watu 14 missing. I mean wale waliofariki. Watu wa 12 ni wanawake, men ni wawili.
Ni familia zilizolenga kujizumbulia riziki katika mlima huu wa Morita, ila shughuli yenyewe ikageuka kuwa ya mauti, huku idadi ya watu wasiojulikana wakifukiwa kwenye mlima huu. Sasa ni juhudi za idara za usalama kufanya uchunguzi na kutathmini swala hili kwa kina. Elvis Kosgei, KTN, katika mlima wa Morita, Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, katika makala yetu ya Shoka la KTN ni kwamba